Ugonjwa wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili vile nilivyokuwa nimeliandaa, naona lilikuwa kubwa mno, lakini mtumishi wa Mungu akasema usiende haraka, jaribu tena kuenda taratibu, kwa sababu ni kitu muhimu kwa kanisa la Mungu. Haleluya. Na mimi nikatii maagizo hayo. Kwa hiyo leo tutakwenda, tutaendelea na tunafikiri kwamba tutafika mahali ambapo Mungu anapendezwa zaidi, mahali ambapo tutakuwa tumeridhika. Sasa tumeona kwamba tumejifunza vizuri kuhusu jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chenyewe sasa kiko ni kama kichwa hasi, kwa sababu na mimi huwa napenda kuhubiri habari njema, lakini kinasema ugonjwa wa moyo. Lakini wewe usijali, lengo na madhumuni ni kwamba baada ya kutambua tatizo tulipe dawa. Haleluya. Kwa hiyo habari njema ni kwamba tunaipa dawa au tunaupa dawa ugonjwa ili usiendelee, ili usiue. Haleluya. Wiki iliyopita tulisimama katika neno la msingi katika Yeremia. Haleluya. Tulikuwa katika Yeremia. Naomba tusome tena, turudie tena kwa sababu ndio msingi wa somo letu. Twende mmoja aliyepapata. Yeremia 17.
Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Haleluya. Kwa hiyo tuliona maneno haya ndio tuliyosema, ndio tulisimama kwenye msingi huo kwamba moyo huwa ni mdanganyifu. Huo udanganyifu wake umepitiliza kiasi kwamba umekuwa ni ugonjwa, ugonjwa ambao unaweza kufisha, ugonjwa ambao unaweza kuleta mauti, ugonjwa ambao unaweza ukaua vitu vingi, unaweza ukaua mpaka mwili, mpaka roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo huwa ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Na swali linaulizwa, ni nani anayeweza kujua? Tuliona wiki iliyopita kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kujua moyo. Wewe mwenyewe mwenye moyo wako huwezi kujua. Ukiamua kukudanganya unaweza ukakudanganya. Ukiamua kukutisha unaweza kukutisha. Ukiamua kukufadhaisha unaweza ukafadhaishwa. Unakuta mtu yote jumla jumla, mzima mzima amedanganywa na moyo. Haleluya. Na tukaona tafsiri yake tukisema moyo wenyewe ni nini? Tukasema ni kiini cha mtu, cha ubinadamu, kiini cha mtu, ule utu ni kiini. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ibada zinatoka, tabia zinatoka, haiba ya mtu inatoka. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia mbaya kwenye moyo, ukiona yukoje, iko kwenye moyo, na huo moyo anasema ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Na tukaona magonjwa mbalimbali. Alisema kwamba nitazungumza kuhusu magonjwa manne, yakanishinda, nikazungumza magonjwa matatu. Lakini kwa kurudia, tulizungumza jambo la kwanza, uvunjifu wa haraka wa moyo, si ndio? Kwamba moyo uko fragile, Waingereza wanasema ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika, ni rahisi kuvurugika, ni rahisi Iko rahisi tu. Lakini tuliona kwamba moyo huwa unatunza hofu. Ni kitunzio cha hofu, hofu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hofu zenyewe zinakuwa hazina maana, hazina msingi, ni hofu ambayo haina msingi. Sawa? Haleluya. Kama mtu ana hofu yenye msingi, kwa mfano ana hofu kutumia chakula ovyo ovyo kwa sababu anajua mbele ya safari huwa vinaishi. Hiyo ni hofu nzuri, si ndio? Na ina msingi. Sawa? Haleluya. Na tukiona kwamba mtu ana hofu sasa hivi halali, anasoma mpaka saa 8 sijui na anatoboa, anasoma, hiyo ni hofu ina msingi, kwa sababu kwa kweli mitihani sisi walimu tunatunga mitihani migumu. Wewe nawaambia wanangu tunatunga ili mfeli. Yaani lengo langu ninapotunga pale nataka ufeli. Si ndio? Yaani nakutega. Uking'amua, nakufurahia tena sana. Safi kabisa mwanangu. Ila nilitunga. Kwa hiyo mtu kama ana hofu ya mtihani, ana hofu yenye msingi. Sawa? Dereva akiwa barabarani anaendesha kwa uangalifu, ana hofu. Ana hofu yenye msingi. Amen. Kwa sababu barabarani kuna walevi, kuna magari mengine mabovu, barabara zetu zenyewe sio nzuri sana na kadhalika, lakini na usalama barabarani. Kwa hiyo iko hofu hiyo, anaendesha kwa hofu. Hofu hiyo ina msingi. Lakini hofu zingine ambazo moyo unaziweka hazina hata msingi, hazijawahi kutokea. Kwa hiyo moyo unazihifadhi, unaweka hofu, kitakuwa, kitatokea, kitaweza, kita. Amen. Lakini pia tukaona kwamba moyo una ugonjwa wa kutunza kumbukumbu mbaya. Ni hodari sana. Ni hodari sana wa kutunza kumbukumbu za maumivu yaliyopita. Tukasema kama uliumizwa, uliumizwa, haiwezi kubadilika. Haiwezi kubadilika. Hatukusoma, lakini katika Isaya 43:18 mpaka 19 maandiko yanasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo yaliyopita, mambo ya zamani usiyatafakari. Katika muktadha wake, katika mazingira haya, context ya mahali hapa, hawa wana wa Israeli huko nyuma walikuwa wametendewa vibaya, wametekwa, wameonewa na mataifa mengine. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anataka kwamba ni kweli mmetendewa ya kutendewa huko, sasa msiyakumbuke hapa, kwa sababu mimi ninayo mambo mapya. Kwa hiyo moyo hautaki, unataka kumbukumbu zile za zamani. Unataka ukumbuke vile ulivyofiwa, vile ulivyouguliwa, vile walivyokusema, sijui vile walivyokutesa ulipokuwa mtoto mdogo, sijui. Unataka kukumbuka hivyo. Sasa maandiko yanasema usiyakumbuke. Haleluya. Moyo una ugonjwa huo. Leo tunamalizia, kabla hatujafanya mambo mengine, leo tuna ugonjwa wa nne. Haleluya. Ugonjwa wa nne. Ambia mwenzio ugonjwa wa mwisho. Kama uko mwingine ni sawa, sababu neno la Mungu ni pana mno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kipindi hiki ambacho nipewa nimeyaona hayo. Ukifunuliwa mengine Mungu akubariki sana na tafuta. Lakini ugonjwa mwingine, moyo hutaka sana kujitegemea. Moyo hutaka sana kujitegemea wenyewe. Moyo hutaka sana kujitegemea wenyewe. Moyo hutaka sana kujitegemea wenyewe, kwa maana ya kwamba moyo hujenga kila hisi. Kiburi. Moyo very simple, hauchelewi kujenga kiburi. Moyo hujenga haraka.
Hujenga haraka ukaidi na kujikinai. Yaani ni muda mfupi. Haleluya. Kwa hiyo moyo unatakaga kujitegemea wenyewe, ile kujiona, moyo uko rahisi sana, uko upesi sana, unaangukia huko upesi upesi. Sawa? Kama hujawahi kukamata pesa za kwako mwenyewe, sijui tuseme shilingi ngapi hapa basi, maana tunatofautiana, milioni 100 tuchukulie hapa sasa hivi tunakukopea kwa Bwana Mwenji na Saa Mwenji, kwa kweli tafadhali tunaomba umpe huyu bwana mzee huyu milioni 100. Benki anaenda kwa milioni 100 tunampa mtu, ndio utauona moyo kwamba ni mwepesi kiasi gani. Yaani sasa hivi na mabadiliko sasa hivi ndio utauona. Yaani hiki ninachofundisha leo ndio utakiona kwamba kumbe moyo huwa unapendaga kujitegemea wenyewe. Sasa hivi. Haleluya. Yaani tunakupa hapa, ukifika mlangoni tayari mabega yanapanda hivi. Sasa wewe bwana, mbona ndani mabega yalikuwa chini? Ndio yameshapanda hapo tayari. Nini tena? Mama mchungaji anasema sio mwenzenu tena. Haleluya. Hey, ukaidi tayari, tayari ukaidi. Ukisema msinisumbue, nina milioni 100 hapa nitaenda Dubai, nitaleta Dar es Salaam, nikifika Dar es Salaam nitauza, wateja watakuja, nitakuwa tajiri kama yule tajiri mwingine. Dakika mbili tu. Hamjawahi kuona? Eh? Ndivyo moyo ulivyo. Ni rahisi sana, ni delicate sana. Ukifika tu kwenye mafanikio, kahuduma apone mtu tu. Alikuwa na amekufa, apone tu mtu kwa jina la Yesu. Tayari mabega. Nini bwana? Wewe na wafu wanafufuka. Usinichezee. Usinichezee kwa sababu wafu wanafufuka. Sasa nyenyekea ili wafufuke wengi. Haleluya. Kwa hiyo moyo ni rahisi, moyo unatakaga sana, unapenda, unafurahishwa sana kujitegemea, haupendi ukipata mazingira tayari unabadilika. Sio dakika nyingi. Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Sio rahisi kufahamu, sio rahisi kujua. Ni mkaidi. Moyo unajikinai mapema kabisa, unatafuta njia zake pesi sana. Ukiona njia za Mungu ni kama ngumu ngumu hivi, unatafuta njia za kwake pesi pesi. Wayahudi walijaribu kuifuata Torati, wakaifuata hata wakaona ngumu, wakatengeneza sheria zao haraka sana. Walipozitengeneza wakatengeneza ukaidi. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wanasema dhambi ukizitenda hujaonekana, hiyo sio dhambi. Kwa hiyo Mayahudi yale Mafarisayo yalikuwa yanatenda madhambi lakini hayaonekani, yanajificha, yalikuwa yamejikinai. Ndio maana yule Farisayo alienda mbele za Mungu, mnakumbuka? Yesu anasema aliyekuwa na amejikinai huyo Farisayo tayari ameshajikinai, ameshajihesabia haki. Akaenda akasema, nakushukuru Mungu kwa sababu mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, tofauti na yule Mwingine mtoza ushuru, yeye alijishusha kwamba mimi ni mtoza ushuru, nina matatizo, nina shida, namhitaji Yesu, namhitaji Yesu. Haleluya. Lakini Farisayo alienda amejikinai, ila Yesu Mungu alikuwa anaona kwamba mna matatizo nyinyi watu nyinyi. Na unakumbuka wale Mafarisayo wengine waliomkamata mwanamke mzinzi? Walijiona, walijificha, moyo uliwadanganya kwamba nyinyi ndio watu safi kabisa, yaani nyinyi ndio mnapaswa kuhukumu kama hata mwanamke huyu, ila mume wake sijui yuko wapi, lakini sio dhambi, kamata tu mwanamke peleka. Alafu sasa kabla hamjahukumu tuweke na mtego mwingine, tukamate mwingine. Kwa hiyo akamtega Yesu sasa. Hey, Yesu sasa tumekujia. Haleluya. Yaani moyo umewaziba kabisa, umeziba kabisa kwamba mtu tunayetaka kuzungumza naye ni nini. Wanaona tu wako sahihi kabisa, yaani tuko sahihi kabisa. Ndivyo moyo ulivyo. Unaona, yaani unaona uko sahihi kabisa, yaani mnyofu kabisa. Hata ukusaidiwa sasa, mnanisaidia nini bwana? Mimi niko safi tu, mimi niko. Kwa hiyo ukampeleka kwa Yesu. Haleluya. Sasa hey Yesu, hey, haya, tatua jambo hili. Sisi tumeleta, sisi ni watu wema, watu wa Mungu, na Torati ya Musa tumeishika, tumeimba toka utoto wetu. Ili wewe unasemeje sasa? Sema sasa. Akisema hivi namkamata. Akisema hivi namkamata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu akaonyesha moyo wao, akaonyesha moyo akisema, nyinyi watu mimi ndio ninaichunguza mioyo. Kwa hiyo akaichunguza mioyo, akaanza kuandika chini. Mpaka leo watafiti wa maandiko hawajui kwamba Biblia iko kimya, hatuelewi alichokuwa anaandika. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kwamba akawa anaandika chini. Sasa sijui, labda alikuwa anaandika dhambi zao, makosa yao anaandika, kila aliyekuwa anaangalia shagundua. Maandiko yanasema wa kwanza mpaka wa, kwa sababu moyo sasa kilindi kile, kificho kile, moyo pale ulipokuwa umejifichwa, akaona Yesu kishagundua, aya, huyu mtu huyu kama wa kwanza apia. Kwa hiyo moyo huwa unajikinai haraka, unaweza ukajificha ukavaa gamba kabisa, ukajiona mwema kabisa, mzuri kabisa, huna matatizo yoyote. Usidanganywe na moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kuficha. Na ugonjwa tuliouzungumza wa nne wa mwisho hapa ni kwamba unapenda kujitegemea wenyewe. Moyo unataka kirahisi kabisa, huwa unajenga kiburi pesi sana, unajenga kiburi, unajenga ukaidi, unajikinai, unajiona, unataka mimi ndio mimi. Sasa huo sio moyo ambao Yesu ametugawia. Haleluya. Huo moyo uko kwenye ile stage ya anguko, kwenye hali ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tumezungumza magonjwa ya moyo, wiki iliyopita tulikuwa tuna ugonjwa na dawa yake, ugonjwa na dawa yake. Nizungumze zaidi kuhusu tiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tuangalie majukumu matatu. Mwambie majukumu matatu. Majukumu matatu. Majukumu matatu. Tuangalie zaidi kwa sababu lengo tunataka kuponya. Tumezungumza mioyo hii yote, magonjwa haya yote ya aina hizi za ugonjwa wa moyo namna hii. Tumezungumza hivi. Kuzungumza hivi hakuna maana kwamba sasa tutabaki hapo hapo. Kuna maanisha kwamba tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana mmoja anaweza kafikiri, sasa mimi wameshanisema.
Kweli ndiko nilivyo moyo wangu. Basi sasa, basi. Sio basi sasa. Yesu ni wa rehema. Neno la Mungu linapokuja, tunapokumbushana namna hii, Yesu anataka tubadilike, twende hatua nyingine. Yesu of course anafahamu, anatujua, anatuelewa, anataka tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama unaandika, tutazungumza vitu vitatu. Amini nitavimaliza. Sitavamia tena madhabahu mara. Tuandike kuvua. Tutashughulika na kuvua. Cha pili kujivika. Cha tatu kulinda. Amen. Kwa hiyo tutakwenda na kuvua, kujivika na kulinda. Sawa? Mambo ngapi? Mambo matatu. Ya kwanza
Kujivika,
wanafunzi mtawatungia mtihani mgumu. Haleluya, twende tena. Kuvua, kujivika, kujilinda. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio mambo tu. Sasa tuanze la kwanza. Jukumu tulilonalo sasa, kwa sababu sisi hatuupendi moyo ule. Haleluya. Katika Mwanzo 8:21 anaozungumza kuhusu moyo huu. Mwanzo 8:21 anasema mwanadamu, hebu soma, tangu utoto wake. Hebu soma.
Mwanzo 8:21 Biblia inasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Haleluya. Amesema Mungu akasema moyo wa mwanadamu unawaza mabaya tangu toka ujana wake. Kwa hiyo akamhurumia, akasema sasa haya mambo ya kuchoma, kugharikisha haya sitayafanya tena, kwa sababu mwanadamu huyu toka ujana wake mawazo yake, moyo wake unawaza mabaya. Huyu ndivyo alivyo. Kwa hiyo sasa nitachukua mbinu nyingine. Haleluya. Kwa maneno mengine anasema sasa huyu haina namna, lazima Yesu aende. Amen. Lazima Yesu aende. Niwagharikishe, nifanyeje? Hawa moyo huu lazima ubadilike. Lazima atokee mtu aubadilishe huu moyo, kwa sababu hawa toka ujana wao, toka wameanguka, wanawazaga mabaya. Asubuhi mabaya, jioni mabaya, mchana mabaya, anawaza mabaya. Kwa hiyo akasema sitagharikisha tena. Ningekuwa naongezea ningesema, akasema hapa atatafuta mbinu mbadala. Sawa? Haleluya. Na mbinu mbadala, kwa maneno mengine alikuwa anamaanisha kwamba mpaka Yesu aje aubadilishe huu moyo. Kwa hiyo tunaanza na jukumu la kwanza. Jukumu la kwanza ni kuvua. Kuvua moyo huu. Mungu anafanya kwa upande wake na sisi tunafanya, tunapaswa kufanya kwa upande wetu. Twende Henry. Leo nina maandiko mengi, mtanisamehe.
Ezekiel 11:19 mpaka 21.
Yes.
Biblia inasema, nami nitawapa moyo mmoja,
Nami nitawapa moyo mmoja.
nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Sawa. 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 Sawa sawa.
Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Jukumu letu hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeziona hizo pande mbili. Wabeba majukumu pande mbili. Mungu anabeba jukumu la kwake la kubadilisha moyo, si ndio? La kutupa moyo mpya. Lakini kumbe wako wengine ambao wao watakataa, watagoma. Sawa? Watakataa kuvua. Haleluya. Mungu anasema kwamba atawaongezea waendelee kwenye hiyo njia yao. Kwa hiyo liko jukumu la sisi kuvua moyo wa kale, utu wa zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni shughuli, ni kazi. Narudia tena mahubiri ya kaka yule mwinjilisti mzuri. Alisema uko utakaso wa papo kwa papo na uko utakaso endelevu. Kwa hiyo huu moyo unakuwa kama unataka kurudi tena. Kwa hiyo tunaendelea kuufisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuuvua, tunauvua, unataka kuja tunauvua, tunauvua. Kwa hiyo iko shughuli. Kwa hiyo hapa Yesu anasema kwamba bali wale ambao watakataa. Hebu irudia tena hiyo nani? Kipengele cha pili. Rudia tena kipengele cha pili.
Mstari wa 21. Bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaleta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Sawa? Haleluya. Kwa hiyo wako watu ambao sasa hawataki, wao wanataka kufuata machukizo yao, kufuata njia zao, si ndio? Kwa maneno mengine, kufuata yale ambayo wao wanataka. Yeye Mungu huku ana jukumu zuri tu, anataka kuwapa moyo mpya, kuwapa roho mpya, kuwapa maisha mapya, kuwapa tabia tofauti. Lakini wako ambao hawataki. Sasa hawa wanasema kwamba atawaruhusu waendelee, ila mwisho wao utakuwa mbaya. Kwa hiyo iko kazi ya kuvua na kuondoa moyo wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba soma tena Ezekiel hiyo hiyo 36:24. Utakwenda hivi 36:24 mpaka 28, na utaruka na utasoma na 31.
Ezekieli 36:24 mpaka 28. Biblia inasema, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Sawa.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Sawa.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Amen. Sawa sawa.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Sawa sawa. Amen. 31.
31, Biblia inasema, ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya,
Jukumu letu hilo. Haleluya. Hilo jukumu upande mwingine. Upande wa kwake amefanya. Sawa, yuko tayari kufanya. Mungu atafanya mambo mengi mazuri. Lakini upande wa kwetu,
ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya
Ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya
na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukiza nafsi zenu Kwa macho yenu, kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu.
Ya, mtayachukia. Haleluya. Anasema nani sasa jukumu lenu mtachukia. Jukumu letu sisi ni kuchukia. Sawa? Anasema nanyi mtazikumbuka zile njia zenu mbaya. Ni tafsiri tu ya Kiswahili, lakini anasema kwamba mtatilia maanani kile ambacho kilikuwa kibaya. Sawa? Mtu ambaye ana makosa alafu akumbuki kwamba alikosea wapi ni tatizo, si ndio? Haleluya. Ndio anachotaka kumaanisha. Tafsiri ya Kiswahili inasema mtayakumbuka, lakini anataka kusema kwamba mtakumbuka jinsi ambavyo mlikuwa wabaya na mtaichukia, mtatengeneza roho ya toba ndani yenu, mtachukia ile hali mbaya. Sasa baada ya kuchukia, Mungu atayafanya haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza dooms. Waingereza wanasema dooms. Ndio moyo mbaya, moyo mbaya, moyo mbaya. Sasa tutasema tufanyeje? Iko njia. Mungu ametengeneza njia mahali pa kutokea. Sio kwamba huu moyo utatung'ang'ania. Niwaambie mambo mawili. Mungu sio dikteta. Huwa kamati kusema nimesema sasa kundi hili lote nitawaokoa sasa haraka. Unapenda usipende. Ni maamuzi, si ndio? Ni maamuzi. Ila shetani naye angependa kuwa dikteta, ila Mungu amefunga mlango. Haleluya. Shetani naye angependa kuwa dikteta, atulazimishe sisi hapa tuwe waovu. Kwa hiyo tunaweza tukautoa huo moyo wa haraka haraka, kuumia haraka haraka, upesi upesi. Msiniguse, mimi na hasira ya jirani, jirani ya karibu karibu, msiniguse. Kakupa nani hasira ya haraka haraka? Itoe, itapike. Haleluya. Vua. Sema huu ndio moyo wa kijiwe huu. Hii ndio mioyo ya kijiwe hii. Huu ni moyo wa maanguko. Kwa hiyo unauvua, unautoa, alafu unauvaa. Mungu yuko tayari. Ni shughuli yake hiyo, ni kazi yake yeye, yupo kwa ajili ya ukombozi. Wanasemaga kitabu hiki cha Wakristo hiki cheusi na mkanda mwekundu hiki, ukitaka kukikusanya kabisa kwamba wewe sasa humu dhamira yake kubwa ni nini? Ni ukombozi. Haleluya. Yaani tukikusanya maneno yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, tukisema hebu zungumza jambo moja tu, uko ukombozi. Kwa hiyo shughuli ya Mungu kukomboa ni shughuli yake. Ndio maana hiki kitabu kipo, ni kwa ajili ya ukombozi. Na kukomboa ni kumtoa mtu aliyekuwa wa namna hii kumleta kuwa wa namna nyingine. Ndio shughuli ya hiki kitabu, ndio shughuli ya ukisikia Yesu duniani watu wanasema Yesu, kumbuka ukombozi. Yesu jue ni kutoa huko kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu wanasema Mungu, Mungu yule wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, Yehova. Ukishasikia tu Yehova, unajua ndio yule. Anaondoa moyo wa kijiwe kuleta moyo mwingine. Anatuondoa hofu, anataka tuwe na amani. Haleluya. Anatuondoa kwenye kushindwa, anataka tuwe washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kuogopa, anataka tuokoe, tuwe safi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kuvua. Mwambie mwenzako kuvua. Kuvua. Sawa? Kutoa moyo, kutoa, sema mimi huu moyo sitaki. Asubuhi unakuja sasa sikutaki. Mchana unakuja tena unasema sikutaki. Sipendi moyo wa namna hii. Usiuweke, moyo wangu mimi ndio nilivyo. Sisi ni Wanyakyusa. Wapo hapa wote hawa ni Wanyakyusa. Msituguse sisi.
Sisi ndio Wanyakyusa. Za sisi ni Wasukuma. Sawa pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku Yesu anataka huku wasiwe kwa Wasukuma, Wabena, watu gani, wote Wamasai, anataka watu taifa takatifu. Bado anasema kwamba nitawafanya kuwa taifa takatifu tena. Haleluya. Nitawatoa kutoka kwa mataifa. Nitatoa kutoka kwa mataifa. Nitawaweka sasa muwe huko. Kwa hiyo usiseme tena tabia za huko. Haleluya, haleluya. Sawa sawa. Tusione mtu yuko kanisani tena anasema wewe sisi ndio nani? Kabila lile. Ha! Lipi tena sasa? Tuna hasira sisi, kakwambia nani? Haleluya, haleluya. Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Waebrania 3:12. Some hapo alafu tuondoke. 3:12.
Kitabu cha Waebrania 3:12, Biblia inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Aha. Haleluya. Mimi nimefuata hiyo moyo mbovu. Asiwepo miongoni mwenu mwenye moyo mbovu. Haleluya. Asiwepo miongoni mwetu hapa Mtwivila PHM na jina kubwa hili na mnasemaga city, sijui vyovyote vile mnavyojitambulisha kwenye mitandao ya kijamii, asiwepo mwenye moyo mbovu. Haleluya. Jamani, kwenye mitandao sisi hapa hatutaki awepo mtu mwenye moyo mbovu hapa kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo mwenye moyo mbovu. Sasa moyo mbovu unaweza ukawa kutokuamini, moyo mbovu wa kiburi, moyo mbovu mwoga mwoga, moyo mbovu kukatakata tamaa haraka haraka, moyo mbovu sijui wa kukumbuka mambo yaliyopita. Asiwepo mwenye moyo mbovu. Tunataka moyo mzima. Haleluya. Moyo uliochangamka, moyo unaomfurahia Yesu, moyo unaokwenda kwa ushindi. Moyo mbovu hatuutaki, hatupendi kabisa, hatupendi kwa sababu tutuchelewesha mambo mengi hatutayafanya hapa, kwa sababu moyo mbovu hauwezi kuivisha kitu chochote. Hapo si tayari jamani? Tunaweza kwenda ya pili. Ya pili tumesema kujivika. Kujivika. Kumbe tulikuwa na jukumu la kuvua, kuutoa. Haleluya. Kutoa. Sasa jukumu la pili ni kujivika, kuvaa, kuchukua, kujifunza moyo mwingine. Haleluya. Huku ilikuwa ni kutoa. Tunamwomba Mungu tusaidie kwa neema yako, utuondolee, ututolee, lakini tukaona na sisi tuko na jukumu la kutoa yale yasiyotakiwa na kumkaribisha Yesu. Haleluya. Ilikuwa kuvua, sasa kujivika. Soma Kolosai kwanza. Wakolosai 3:9 mpaka 10.
Wakolosai 3:9-10.
Utaruka na utasoma na 12. Twende.
Wakolosai 3:9-10, Biblia inasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Sawa sawa.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, Kristo ni yote katika yote.
Sawa. Sawa sawa.
12.
12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa kwa sababu nyinyi kwanza mlikuwa wa aina fulani, sawa, mkavua, sawa, haleluya, alafu mkavaa, sawa, tumeelewana? Mkavua, lilikuwa jukumu la kuvua, alafu baadaye mkavaa. Hii 12 anasema sasa jivikeni. Mimi nataka hiyo jivikeni. Haleluya. Jivikeni, vaa sasa, chukua, jivikeni moyo wa rehema, moyo wa rehema. Kumbe iko shughuli ya kujivika. Bwana Yesu asifiwe. Iko shughuli ya kujivika. Anasema jivikeni moyo wa rehema. Kama kumbe unaweza kuwa umekosa rehema, umekosa upendo, umekosa fadhili, umekosa hiyo, ni kwa sababu hujajivika. Ni swala la kuchukua na kuvaa na kujivika kwamba sasa naanza kuwa na moyo wa rehema. Na msaada wa Yesu Kristo upo, si kwa nguvu zetu tunafanya. Ni swala la kukubali, swala la kupokea kwamba sasa najivika moyo wa rehema. Haleluya! Kwa sababu sasa tumekuwa watakatifu, tena watakatifu wapendwao sana na Mungu, kwa sababu tumekuwa watakatifu wapendwao. Kwa hiyo shughuli yetu ni kujivika huu moyo mpya, kujivika moyo mpya, kufanya mazoezi. Kule nyuma wiki iliyopita tulisema kwamba isemeshe nafsi, izungumzie nafsi, lakini tukasema kwamba iambie nafsi, iambie, ionyeshe jinsi Mungu wetu alivyo mkuu. Fanya kitu mbadala, kwa sababu huku ilijazwa mambo ya kimila, mambo ya kikabila, mambo ya kichawi, mambo ya ugomvi. Sawa? Huku toka watoto tulipokuwa vitoto vidogo vidogo kama hivi, akipiga mwenzio sasa, ameupiga yeye, temea, temea, ujirudishie, temea, haya, mpige na wewe. Kwa hiyo huku kimefunzwa kitoto kwamba mwenzangu akinipiga kumbe lazima kisasi kitokee. Huku ndo tulikojifunza. Sasa anasema kwa sababu mmekuwa watakatifu wapendwao sana. Haleluya. Muvue sasa hii, mvikwe upya. Mjivike rehema, moyo wa rehema. Anasema na vitu vingine pale. Haleluya. Mimi nimechukua hiyo kujivika, kujivika moyo mpya, kujivika moyo mpya, tabia mpya ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nakubaliana, si kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu za Mungu. Ni swala la kukubali kwamba sasa tunataka moyo mpya na tunaukataa moyo wa zamani, kwa sababu moyo kwa kawaida ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo tukiufuata moyo huu tunataka kufa. Hebu soma Nyakati wa Kwanza 28:9. Nyakati wa Kwanza 28:9. Nyakati wa Kwanza mlango wa 28.
Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, Biblia inasema, nawe Suleimani mwanangu,
Nawe Sulemani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako,
mjue Mungu wa baba yako,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta
na kwa nia ya kumkubali. Mioyo.
mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Sawa.
Ukimtafuta ataonekana.
Ukimtafuta jamani, Ukimtafuta ata
Onekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Haleluya. Ukimtafuta mwanangu Suleiman, huyu mzee Daudi ameshakuwa mzee, amekula chumvi, amemtumikia Mungu, sasa ni mzee, anataka anaambukiza hiyo huduma yake, anaambukiza mambo yake kwa mtoto wake, anaambia mwanangu Sulemani, haleluya, ujivue moyo huo, ujivike moyo mzuri, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kumtumikia Mungu, umtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu ataonekana kwako, lakini ukimwacha, uking'ang'ania moyo wa zamani, uking'ang'ania moyo usiotakiwa, na yeye atakutupa milele. Haleluya. Siku ya mwanzoni tumesoma ile sasa, nani moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufia. Nani aweza? Anasema mimi Mungu nachunguza mioyo, mimi Mungu nachunguza mioyo, mimi ndio najua, naelewa. Ni kweli moyo, iliyopita nisema moyo ni kama una vyumba vingi, una kina kirefu, si rahisi mikono kufika. Hata mkono wa mtu mwenyewe mwenye moyo wake sio rahisi kufika, lakini Mungu anasema mimi Mungu naweza kuchunguza moyo. Kwa hiyo huyu baba anampa mausia mwanaye, anasema kwamba mtafute Mungu. Ukimtafuta uwe na moyo mkamilifu kwa Mungu, moyo mkamilifu. Ukimtafuta ataonekana kwako. Haleluya. Ukiutaka moyo mpya, ukiutaka moyo mzuri, utaonekana. Utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Waebrania hii hatusome, tunaifahamu sana watumishi wa Mungu, labda kama mtu kwenye mtandao wafahamu, tutakusomea. Katika Waebrania 12:14 maandiko yanasemaje jamani? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na jambo lingine, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona, hapana atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii. Nakubaliana, mimi ni mhubiri wa neema ya Mungu, napendaga sana somo hilo. Kweli tunapewa kwa neema, tunapewa kwa neema, lakini tumesema hapa majukumu matatu. Liko jukumu letu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, lakini nasema na huo utakatifu. Kwa maneno haya sasa, kulingana na somo hili, tafuteni kwa bidii kuwa na moyo mpya ambao hapana atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Una kiburi kiburi utapeleka wapi kwa Mungu? Kwa Mungu atakaa na watu wenye kiburi kweli? Mkaidi, mjeuri jeuri, Mtu wa ovyo ovyo, kulialia kila siku, Mungu huyu ameniacha. Kwa nini unaniacha wewe Mwenyezi Mungu unaniacha? Wahewa wakifiwa sasa, wewe Mungu, wewe mtu wa ajabu sana, kwa nini umechukua mtoto wangu? Afadhali ungechukua nani sijui. Ha. Unauaga watoto wangu mwenyewe peke yangu. Wewe. Haleluya. Isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona haya mambo mawili, kuvua na kujivika. Kuvua na kujivika. Kwa hiyo tunavua alafu tunajivika. Ni zoezi, ni shughuli ya kufanya kila siku unapoamka asubuhi, kila siku unapolala, kila unapokwenda. Tumesema kwamba Mungu hataki tuwe na hiyo. Haleluya. Lakini anatuvumilia, ndio maana anatupa neno lake siku kwa siku, na ndio maana tutakuwa tunakuja hapa, haitatokea tufunge hili kanisa hapa, tutakuwa likizo kule shuleni. Yaani mchungaji hata atangaze kwa upako namna gani, Mungu amenifunulia tutakuwa na likizo, tusije kabisa. Wewe mchungaji, samahani mchungaji, samahani, utatangaza baadaye. Ni mchungaji wetu, lakini tunamwambia Kijana, zima mic. Kwa nini hatufungi? Haleluya. Kwa nini hatufungi? Hatufungi kwa sababu tunataka kila siku ulishwe maneno ya Mungu, kila siku moyo ulishwe, ufunzwe, uelekezwe. Haleluya. Kadri unapopungua ndivyo ambavyo ukiongeza, tukipiga piga sana unasogea, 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 unasogea. Haleluya. Na sisi tunataka uwe huku mkamilifu, moyo mkamilifu. Haleluya. Sawa. Ukikaa muda mrefu hujafunga, unakwenda tu. Kajaribu. Kama miaka mitatu hujafunga, hujafanya nini, wala hata ibadani unakuja tu ibada ya kwanza hapa. Fanya. Hujafunga, hujafanya kitu chochote. Utakuta tu tayari. Utakuta inakulopoka tu maneno. Maneno mbona nilisemaga zamani sana. Nilikuwa na wajibu wenzangu, haya maneno nilijibu zamani. Ulijibu zamani ndio hiyo. Ukiona hivyo, haleluya, unapiga tatu na oh, hapa kuna tatizo hapa. Sijamtafuta Mungu. Haleluya. Hewe unapiga tatu tayari umeshaanza ku. Usiseme ni kawaida, sio kawaida. Unajibu kama zamani. Baada ya haya mawili, Paulo aliwahi kusema mkisha kutimiza yote kusimama. Haleluya. Mkisha kutimiza yote. Sasa sisi tukisha kutimiza haya mawili, sasa kulinda mama mchungaji. Haleluya. Ngapi mama Msigwa? Ngapi? Methali, moyo wa rehema, moyo mnyofu, moyo mkamilifu utokapo. Haleluya. Kwa hiyo sema linda moyo wako kuliko vitu vyote. Kama una vitu vya kulinda pale nyumbani, unalinda mifugo yako, linda zaidi moyo kuliko mifugo yako. Una mke wako unamlinda sijui sawa, lakini linda sana moyo wako. Una tutoto jeuri jeuri unatulinda, lakini linda sana moyo wako kuliko yote. Maandiko yanasema kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko chemichemi za uzima zitokapo. Sasa yeye akasema ndiko chemichemi, lakini tunaweza tukasema ndiko mauti itokeapo. Kukivurugwa huko mauti tayari. Haleluya. Kukilindwa kukawa salama, chemichemi za uzima zitokapo. Kwa hiyo linda sana moyo wako. Kwa hiyo jukumu lililopo tukisha kutimiza yote, sasa kulinda moyo, ulinde, uhifadhi, usiruhusu vitu vichafu vichafu vinakuja. Usisikilize maneno negatives, usisikilize. Ukiona zinakuja sema asante, nashukuru, muda umeenda, nina shughuli zingine za kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Naomba tusome Zaburi ya mwisho, Zaburi 139, 23 mpaka 24. Soma mlango wa mwisho.
Zaburi 139 mstari
23, 24.
23 na 24, Biblia inasema, E Mungu unichunguze, E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Haleluya. Kwa hiyo huyu bwana anaweka moyo kwamba kweli nimetimiza yote, nimevua na kuvika, lakini siwezi kujua, siwezi kufahamu. Kwa hiyo sema, ee Mungu, najiweka kwako, uchunguze moyo wangu. Haleluya. Uchunguze moyo wangu, isije ikawa kuna mahali, kuna kitu fulani, kuna kachumba fulani kamejificha kule chini ambako mimi sikukaona. Sasa ninaomba unichunguze. Haleluya. Kila mmoja aseme kwamba Mungu nichunguze.
Uweke moyo wako. Ulinzi mojawapo ni kuweka moyo wako wazi kwa Mungu, ili Mungu aushughulikie kila siku. Kuwe na check up, kuwe na check up ya moyo. Haleluya. Kama una check up, unapeleka kule hospitali, unajicheck mwili, unapima sijui nini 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 nini, sawa, unafanya vizuri, lakini pima moyo vizuri zaidi, pima zaidi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu apate kutenda kazi ile iliyokusudiwa katika moyo. Moyo uwe moyo mzuri, sio moyo wa kijiwe. Yesu amesema kwamba na Mungu anasema ataondoa moyo wa kijiwe na kukupa moyo wa nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu matatu tumesema: kuvua, kujivika na kulinda moyo. Ugonjwa wa moyo, nani awezaye kujua? Ni Mungu tu anaweza kujua. Tumeona ugonjwa, tumeona na tiba. Haleluya. Kwa hiyo ni habari njema bila shaka, na Mungu awabariki sana.